Mapema saa 10 alfajiri ya jana Jumapili Januari 18, vikosi vya kamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito wa Forces Armees Biloze Bishambuke na wazalendo wengine wameingia mjini Uvira kwa risasi na kushangiliwa na mamia ya raia waliokuja kuwapokea. Hayo yanakuja siku moja baada ya vikosi vya M23 kuondoka rasmi mjini bila risasi kwa shinikizo la Marekani. Ngoma Nzito kuwasili kwake mjini Uvira kumehakikishwa hapana na naibu mratibu wa VDP Wazalendo Kivu Kusini Makanakika Simbira John, wanaongozwa na kamanda William Amuri Yakutumba.
Ndiyo tuko kwenye mji wa Uvira, na kama tuko katika mji wa Uvira sisi tunaingia kabisa na amani, hakuna tatizo wala shida yoyote.
Kuingia kwao kulilaumika na kukosolewa na wengi kati ya wakahazi kutokana na kile kilichotajwa kwamba kumeibuka uporaji na kusikika kwa risasi nyingi mjini. Makanaki Kasimbira anahonya.
Hakuna mzalendo wala jeshi yoyote wa Kongo wa FARDC mwenye iko na pie katika mji wa Uvira. Mambo ya pillage, kwa maana watu wanalalamika sana, bene balipie ni M23 ndio ene ilipie mchana, kila mtu aliona, na hakuna mtu mwenye atanyanyasa mwingine mtu katika mji wa Uvira, kwa maana depuis mbele tulikuwa kwenye mji wa Uvira pale palikuwa Wanyamulenge, hakuna mtu aliwanyanyasa. Kwa hivi tuko tunaongea biko mule mumuji wa Uvira, au wa M23 ndio walikuwa wanawaambia wakimbie. Kuna wene waliogopa walienda, lakini bamingi biko pale Uvira, bakuwe kimya na pasiwe muzalendo yoyote mwene ataendelea napiga tena risasi katika muji ya Uvira. Tunasema kama vile viongozi ya wazalendo, na tunasema pasiwe muzalendo yoyote atanyanyasa mtu pale Uvira wa kusema oh, huyu ni Mnyarwanda wala ule mwenye kujiita Mnyamulenge. Hapana, basi nyanyase mtu, basiguse mtu yoyote, bafanye tu kazi yabo pamoja na la polisi yene naingia pale Uvira. Asante.
Na Luvumbu Kibambala ni mratibu kisiasa wa wazalendo hao Kivu Kusini. Kuhusu visa vilivyoripotiwa mjini Uvira anasema:
Ni lazima tukamate hile hile position yetu ambayo tulikuwa nayo, tusiende kuanguka mpiège ya ennemi, kwa sababu ennemi tunajua piège ambayo ameitega pale ya kwamba sisi tuwatake labda communauté fulani, lakini naambia wanasiasa wote ambao wako Uvira wote wakusanyike na wote waangalie gisi ya kuassurer sécurité ya vijana wetu ambao wako Uvira ili kupatikane amani.
Wakati huo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi wamemtuma naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Elakano mjini Baraka kuleta ujumbe wa usalama na mshikamano. Akiongea na vyombo vya habari mjini Baraka hiyo jana, Jean-Jacques Elakano alisema:
Kwa leo, baada ya kikao ambayo nimefanya kia Conseil Provincial ya Sécurité, na hakikishia raia wa Uvira ya kwamba sécurité yote nakamatiwa. Kwa hii mida ya jioni, jeshi la FARDC wa PEM watakuwa wamewasili pamoja na polisi ili waassurer sécurité ya mwingine. Anatanda tunakataza ile maballes yenye kwa macrépissement de balles, tunakataza wasiingie mu piège ya pillage na wasiue mtu yeyote bila sababu, wasiue kabisa mtu yeyote. Rais tukome na gavana Jean-Jacques Purusi na sisi wote hapa gisi tulivyo, tuko na prôner cohésion ya makabila yote ya province yetu ya Sud Kivu na ya nchi yetu ya Kongo. Hakuna mtu anayeweza kulazimisha mwingine kumtoa katika nchi ya Kongo. Hiyo tendo ambalo waliokifanya ni wale warugaruga walianza kulazimisha ndugu zetu Wanyamulenge ya kwamba waondoke waende, lakini tunashukuru kuna wale wengi ambao walikataa, na tunaomba wazalendo ambao wanaingia wasiingie mwa hiyo piège, walinde watu wote, mali na vitu vyao, wasiangalie kabila, wasiangalie sura.
Asubuhi ya Jumatatu hii Januari 19, jeshi la taifa FARDC liliwasili rasmi mjini Uvira kwa kusawazisha vitendo vihovu vinavyoripotiwa na kulinda raia na mali zao. Ajidangongo Abedi Miraj Papa Solution ni mwanahabari wa sekta ya operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, anahakikisha hapa kuwasili kwao jijini humo.
Nilibaambia baada ya siku ngapi hapa tayari tutakuwa ndani ya mji wa Uvira. Nadhani unaona ndoto ambayo nilisema imetimia, kuonesha kama tulikuwa siri na mission yetu ya FARDC.
Kuingia kwenu hapa ni kweli ni nguvu za FARDC au tu M23 wametoka baada ya Marekani kuwalazimisha waondoke?
Nashukuru sana ndugu mtazamaji. Kufika yetu tunakuwa juu ya mtuto. Bila mtuto adui angitoka hapa. Jungi kwake no alitoka kibinafsi, angeacha ile mlima yenye alibandone na kutoka mbio na toroka. Toka pale kwa sababu moto ilikuwa nguvu ambao tulipigana pale. Sasa aliona moto iko nguvu ale na akachomoka direct, anaona hapa sitaisimama hapa, FARDC na kuya vibaya.
FARDC imekemea vikali visa vya uporaji na uzoroteshwaji wa usalama mjini Uvira.
Devoir yetu si ni kuproteger raia na mali yake, na ndio maana tuko hapa juu kuproteger raia na mali yake. Ile maerera ambayo inafanyika sisi tunaikundane kama vile Mbuyirige niko kwenye shamba la vita kule kote ya Minembwe, na mimi hapa niko mwakilishi yake kungambo ya Baraka. Ndio maana niliona nifike paka muhii eneo ya hapa kote ya Kalundu, tukuje tufanye emission juu bajue kama tayari tuko deja ndani ya mji wa Uvira, kwa sababu alisema banaona tu wazalendo lakini baone jeshi la taifa. Tuko deja ndani ya mji wa Uvira, tuko Kalundu. Ile violence ambayo wandugu zetu biko nafanya bakuwa wanaipigia marufuku. Hatukukuya Uvira juu ya kulipisha bisasi. Hapana, vitu ambavyo biko nafanya mapiage kuko pia na wainosa biko ndani. Na uliona wewe peke Thompson Unji, tulifika pale ku agence ya Volcano, nadhani kuko Banyamulenge walikuwa na mafamilia yao walikuwa na fichama pale. Uliona jeshi la taifa iliwakamate na baproteger na mke wao na watoto wao zote biko kumikono la jeshi. Jua kuonesha kama sisi hatuna conflict na communauté yoyote. Na tunaendelea na safari yetu, kwa sababu safari sio ya kuishia tu hapa Uvira, safari ni ya kuishia hadi paka Bukavu.
Kweli mtafika?
Ndio tutafika, kwa nini tusifike? Eske nani aliitika kama tutarudia Uvira? Nilikuwa niko nakwambia hapa kama Bwana Thompson Unji tayari wanajeshi wamezingira mji wa Uvira. Tulikuwa na wewe tuko nafanya kipindi pale mji wa Baraka, na sasa hivi tuko na wewe hapa Kalundu. Unaona deja wanajeshi yetu biko partout, ma force ziko, unaona ba komanda biko, na unaona deja discipline iko eneo yote, kuko jeshi la taifa. Sasa kwa nini tusiingie Bukavu? Tunajaminia tutaingia Bukavu, ile mimi na kuahidi tutaingia Bukavu.
Raia wa mji wa Uvira walio wengi mpaka sasa wanaendelea kusherekea kwa kupokea vikosi vya FARDC na wazalendo na kuondoka kwa AFC M23 mjini humo. Lakini raia wa miji jirani nao wana mtazamo gani kwa kutoka kwa AFC mjini Uvira? Hawa hapa ni wananchi wa mji wa Baraka, Kivu Kusini, tuliokutana nao.
Vrema nashukuru serikali endelee kuongeza nguvu zaidi na kuhamasisha wazalendo wote wawe pamoja, ungane mkono ili waendelee kumsaka adui mpaka wamrudishe kwao, hata wamfuatilie ataka kilomita 150 inaweza ikawa vizuri zaidi, ili na sisi tujisikie uhuru, kwa sababu tumesumbuka siku nyingi sana na miaka mingi.
Shukrani sana kwa serikali kukamata tena mji wa Uvira. Furaha mingi sana kuna serikali imekomboa mji wa Uvira.
Cha kwanza tupongeze kwanza presida wa nchi kwa kazi aliyoifanya. Pia tunawapongeza wa jenerali wote wa zalendo, wa jenerali wa serikali, tunawapongeza sana kwa kazi ya security ambao walikwenda kuifanya. Walifanya kazi kubwa sana, maana mji wa Uvira sasa ni kama takriban ya mwezi na wiki mbili ukiwa umetekwa. Kwa leo kabisa Uvira tena imekuwa katika vitanga vya mikono ya serikali. Hapo tunaipongeza sana serikali, wazalendo na viwanda vyote vile tu vya security.
Nimeshangilia kwa sababu Uvira ni mji wetu na ndugu zangu wako kule ambao walikuwa wanateseka sana, lakini kwa sasa wakati serikali ilipoingia Uvira pamoja na wazalendo, watu wamefurahi, na mimi ile furaha ya watu ikanitia furaha pia, kwa sababu tumetoka katika utumwa bali tumeingia katika ukombozi.
Wanabiashara hawa haswa wachuuzi wadogo wadogo wanasemaje kwa muda wa mwezi mzima wa AFC M23 kuwa mjini Uvira?
Baba, tulikuwa tunasumbuka sana kupata ngambo ya biashara, tulikuwa tunasumbuka sana. Yaani biashara sasa vile mafuta ya uki tulikuwa tunasumbuka sana juu ya M25 na tatu kukamata Uvira. Yaani korobo ya mafuta tulikuwa tunauzisha 500, lakini hivi korobo ya mafuta ilikuwa ishakuwa 700. Bido tulikuwa tunainunua 80,000 francs, lakini hivi tulikuwa tunaanza kununua bido 100,400. Yaani tulikuwa na usumbufu sana kwa kupata biashara kutoka Uvira.
Kwanza sisi waendesha pikipiki pia wote kwa ujumla wa watu wa Mwedi Transport tulikuwa na sirika sana kwa kuona baadhi ya province ma parti mingi sana kabambi kabambi ndio ishakamatiwa. Hiyo vraiment ilikuwa kama vile ni kero, na tulikuwa najichukulia kama vile vinatusumbua sana, maana jimbo la Kivu ya Kusini ilikuwa ishabaki tu na Vila Baraka na kuendelea kadogo tu.
Niko mwendesha pikipiki Baraka Uvira Misisi.
Watu wameteseka sana, wameteseka sana mpaka bei ya vyakula kupanda, yani uchumi umedorora kweli kweli, kuanzia kwa Uvira, kuanzia Baraka, hata sehemu nyingine zote, kwa sababu unajua Uvira ni mji ambao unakaribisha watu kutoka Burundi, watu kutoka Tanzania. Sasa wale watu wote hawakuwa na namna ya kuingia kule, na ndio maana uchumi umedorora kiasi kikuu sehemu zote za Uvira na kando kando mwake.
Kwengineko ni kwamba mtandao wa mabalozi wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walaumu vitendo vya ubaguzi na chuki za kikabila dhidi ya jamii la Wanyamulenge mjini Uvira. Mungwema Muumuza Jacques ni mratibu wa muungano wa mabalozi hao, anasema.
Sisi tumetishwa na hiyo tangazo na tumeona kama raia kabisa watapata shida kwa sababu ya hiyo hali mbaya ya hao wa majambazi wanaojiita wazalendo ambao wanatesa raia, na hiyo ndio hali ya leo. Nawaza AFC M23 imeondoka, na hiyo kuondoka kwao jiji la Uvira limekumba tena na hiyo hali ya giza. Unaona watu wana vitu vinavya wanaanza kubomoa manyumba za Wanyamulenge ambao walikuwa wakiishi Uvira, makanisa zinabomolewa, wanapora kila kitu, na hata wengine raia wote kwa jumla wana usalama mdogo. Sawa vile umeona tumeandika ama tumefanya alert kusema kama kuondoka kwa AFC bila ingine kikosi ya kimataifa kama vile wamekusudia kuomba halijafika, raia wa Uvira watapata na magumu. Na hiyo ndio hali ambayo kwa sasa kwa jiji la Uvira.
Nyinyi mngependekeza kitu gani kwa serikali na kwa Umoja wa Mataifa? Upande wa milima mirefu ya Uvira, Fizi na Mwenga, vikosi vya jeshi la taifa FARDC na wazalendo vimefunga njia nyingi ambazo M23 walitafuta kupenyeza kwenda Minembwe. Uko Point-Zero, vyanzo vyetu vyaeleza kuwa kijiji kinagawanyika mara mbili. Mwanzo wa mji wa Point-Zero upande wa kaskazini wanapatikana waasi wa M23 na mwanzo mwingine wa kusini ni FARDC na wazalendo. Katikati ya mji ni bure, hakuna nguvu zozote kati ya wanaopigana. Vyanzo vya FARDC ndivyo vinathibitisha kwamba ni wao FARDC na wazalendo ndio wanaodhibiti milima yote ya Point-Zero na viunga vyake. Tukumbushe kuwa M23 imefanya zaidi ya miezi 10 katika miji ya Bukavu na Kamanyola, Kivu Kusini, karibuni mwaka sasa. Ila Uvira walifanya mwezi mmoja na siku 7 baada ya kupigwa vita vya kidiplomasia na risasi. Nikiripotia kutoka Uvira, mimi ni Thompson Unji Batangalwa William.